Kamatwa, utakawa, kasokotwa. Nikasikia sauti hapo, ndipo nimsikia sauti ya Yesu. Sema weka mkono hapo kichwani. Mimi naitwa Makata. Sijui nini na nini na nini. Akanikwipika akapata. Akamwambia weka mkono hapo kichwani, nikaweka mkono hapo. Nikasema tu hata sikusalia. Nikasema shetani Makata, siri zako zimejulikana. Binti akaanguka. Pu! Nikasikia ile fungu nasema ishara zitaambatana nao waaminio, wataka mkono juu ya wagonjwa watapona, watapona, mapepo yatatoka. Niliposema siri zako zimejulikana, binti akaanguka chini. Yes. Hapa sasa ehe. Akanisalimia, mwalimu shikamoo. Nikakumbuka hilo fungu, likaja Marko 16:18, 10. Nikasema yes, good. Ishara zitaambatana nao nini? Yes. Watu wakashangaa wakasema, jamani mwalimu, sasa tunaomba tukupandishe. Unajua nilikuwa form 6 tu, sijaenda hata diploma, nikapandishwa cheo, nikaambiwa utakaa hapo sijui nini nini. Kila mtu ananiona mwalimu. Mwalimu. Ikawa kila anayepagawa anamleta. Ana ugonjwa wa kifafa anapona. Tangu wakati huo nikasema hili fungu limeenda. Kwa hiyo nikisoma fungu kwenye Biblia nikiliona hilo ni la kwangu. Imethibitishwa. Sasa imeandikwa imethibitishwa, toa 100,000 kwenye wakala wa M-Pesa. Unasema sijui kama amenitumia, sijui, sina uhakika. Endelea. Hata mafungo ya pesa, mimi natoka Uchagani. Nilipokuta Zaburi 37 mstari wa 25 inasema nani? Na nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijamuona mwenyake ameachwa wala mzao akiomba chakula, akasema imeenda hiyo. Sitaomba chakula tena. Hapo ndo hapo mambo amekaa vizuri, imeenda. Kijana miaka ndio unajua ni ile miaka ambayo unagombania chakula. Kuna miaka kijana anagombania.